And a somber mood engulfed Ekumira village, Shirosa sub-location in Butere sub-county after body of a 32-year-old was found lying dead on a veranda of a local joint. Let's join our reporter Yusuf Manyasa.
Anne Maundu and Philip Maundu, the parents of the deceased, say he was okay without any ailments, and upon receiving reports of their son Clinton Silas Mulubi's death on Monday morning, they were shocked.
Tumefanya kazi na kijana vizuri kuanzia asubuhi mpaka kitu saa 7 ya mchana hivi. Tulikula pamoja, mimi, kijana wangu na watu wenzangu wa chama, na yeye akaenda shughuli zake kama kijana.
Tulipoenda kulala tukalala vizuri, lakini kufikia saa 8 na dakika hivi niliona simu yangu ikiwaka. Akaanza kunieleza kijana yuko kwa nyumba, na mimi nasema sijui, kwa sababu yeye ana sehemu yake ya kulala.
Lakini kwa mawazo yangu ya kiuduni, maybe kama naweza kusema hivyo, pombe iende ikawa ndio inaweza kuwa imehusika kwa njia hii ama ingine kwa kuchukua maisha ya kijana.
The father says the deceased played a major role in their family and his demise is a big blow to them, and now he is calling upon the DCI to speed up investigations in order to know the cause of his son's death, since his body was found lying on a veranda of a local joint.
Nilishtuka, hata sikuwa na la kusema, lakini ni wito wangu kwamba serikali tusaidie, wafanye uchunguzi, wajue ni hasa ni kipi kimemuua.
Yeye ndio huwa naishi hapa nyumbani na kazi zangu mingi zote yeye ndio huwa ana run bila tatizo lolote. Ni dereva, ako na barua ya hali ya juu upande wa dereva, mambo ya IT ako nayo na nina imani na yeye. So kama nikupoteza, mimi ndio nimepoteza, sio kijana. Kwa kama nikuumia, mimi ndio nimeumia, sababu mambo yangu yote sasa kulingana na vile ilivyo, nafikiri imesimama.
Butere OCPD Julius Kipto confirmed the incident, saying they will know the cause of his death upon doing the postmortem.
Alipatikana akiwa hakuwa na injury yoyote kwa mwili, lakini tunahofia kwamba ni kama alilewa zaidi, na kwa sababu ya hii mvua na climate vile iko imeleta hiyo madhara. Mwili imepelekwa Butere mortuary for preservation, tukingojea ifanyiwe upasuaji ndio tujue kile kilisababisha kifo chake.
Yusuf Manyasa reporting for Tandao at 1.